Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha ameweza kuposti video za ile picha ambayo ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram.
Sawa sawa. Okay.
So hii video bwana ameposti Snapchat, alafu hawa Team Zuhura, Team Zuhura, Team Tanasha ambaye huyu akaunti yake inaitwa anajiita Zuhura, au sio?
Team Tanasha. Okay.
Yeah, so Team Tanasha wakaja kuchukua ile video alafu na kuiposti. Na tembea tembea. By the way, huyu sidhani kama humu ndani kuna kigodoreti.
Hana kigodoro. Hana, unajua afu video kidogo kidogo na huwa inaaminisha kwamba huyu hapa ni shape yake. Kwa sababu
Kwa sababu ukichunguza hapo unajua kigodoro waga kina tuna fulani.
mtoto shape lake kabisa hivi. Sema tu watu wenye maneno ya husda, wivu na wasumbua, mnakuwa nahisi labda Tanasha kafanya hiki. Na siku hizi anafanya makusudi ili kuonyesha Steven I'm best kuliko zamani.
Alafu naambiwa Tanasha kipindi bado, alafu hapa ni nyumbani kwake hapa.
Hapo ni kwake. Yep.
Tanasha unaambiwa kabla hajapata nafasi katika mziki, ndoto yake nyingine ilikuwa ni wanamitindo.
Okay. Yeah. Alikuwa ni mwanamtindo, anapenda vitu vingi sana.
Kwa wale ambao mnasema oh, Tanasha mfupi sijui nini, utakuwaje mwanamitindo mfupi? Alafu Tanasha ni mrefu.
Sio mfupi.
Kwa kama unataka kuamini hilo, Tanasha ni mrefu hata kuliko Diamond.
Yeah.
Na kama umeshawahi kukutana naye nadhani hubishi, lakini kwa wewe ambaye bado hujakutana naye, ukienda kuangalia behind the scene na ya nani ya Gere, utaangalia Tanasha bwana kusimama na Diamond ili waweze kulingana wajichumu.
Gere.
Tanasha alikuwa anachimbiwa mpaka shimo ili aweze kuingiamo, walingane na Mondi.
Ili walingane wale level moja.
Kwa hiyo manake Tanasha bwana ni mzuri bwana, acheni kusema kwa mfupi.
Sawa sawa.
Oh. Sasa mtu kweli miaka 24 ameshaanza kupungua kuwa mfupi.
Miaka
Sasa hadi miaka sijui 26.
27 kabisa anakaribia.
Sasa aanze kupungua kuwa mfupi, kwa sababu mtu sisi biologically tunasema ukishakuwa unafika stage ambayo unaanza kushuka.
Okay.
Ni miaka za huko mbeleni 50, 60.
Maanake uzee unaanza kunyemelea. Kama ulikuwa ni mrefu unaanza kubendi.
Unaanza kubend, unaanza kushuka shuka. Ndio maana unakuta mzee mmoja labda alikuwa mrefu janani, lakini asili kawa mfupi.
Yep. Anakuwa anatembea amepinda mgongo.
Mpinda mgongo. Au tu licha kupinda mgongo, yani amefupika, ameshuka kidogo.
Ameshuka chini. Okay.
Unaona, kwa hiyo Tanasha bwana ni mkali jamani. So kama ambavyo tunaona hiyo video, Tanasha ni mzuri na inavyoonekana hapa hakuna kigodoro kama tulivyokwisha kusema.
Okay.
So hawa timu Zari bwana wakaja akasema good afternoon. Alafu huyu hapa akaja akasema kwamba Zuhura, please tunaomba uanze kuposti linki ili tuweze kuvote au kumpigia kura ti wetu kura za tuzo.
Okay.
Anasema kwamba our queen has to win this time around, kwamba bwana malkia wetu
Awamu hii inabidi ashinde.
awamu hii inabidi ashinde bwana. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu ana kusudi lake la kwa nini aweze tena kunominatiwa kwa mara nyingine.
Kutajwa kushiriki kwenye tuzo za Afrima.
Kwa nini bwana Mungu ndo anajua, ana mipango yake kwamba kwa nini Tanasha kipindi kile alifeli asivi tena ame be nominated.
Okay. Ametajwa. Okay.
Unaona bwana.
Unajua Zuhura hakuwepo kwa muda almost karibia mwezi mmoja na sehemu kama miwili hivi.
Huyo shabiki.
Zuhura ambaye ni Team Tanasha na yeye amerudi kwa siku ya jana ndo karudi usiku, mida ya usiku usiku tunasema mida ya wanga, na kama amemwambia mashabiki zake sasa nimerudi tena. Bwana Insta kama amechukua account vitu kama vile, ila amerejesha na mambo yanaendelea kama kawaida. Mambo ni moto moto.
Huyu hapa anasema kwamba wow. Anasema asante sana Zuu, tulikuwa tunangoja kuona hii shape yetu vizuri kwa trouser.
Sio ila kwenye picha mwanza kusema kwamba oh, mara kaedit mara nini fake, hakuna fake, no fake detail here.
Mashabiki hao.
Sisi tuna vitu OG. Tanasha ni mrembo, Tanasha ni mzuri, Tanasha yuko poa sana, msimchukulie poa, na mishe zake zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mnomchukulia kwamba si Tanasha ni hana shape aga na edit, hapana. Hata kama ana edit basi ana edit kuweka picha zake sawa, lakini sema kwamba eti shape ana edit, hapana. Hata edit iliweje? Unajua ku edit pictures sometimes wewe mwenyewe unajua kwamba huu ni uongo. Yaani unatengeneza kitu ambacho wewe mwenyewe unajua kama hiki huu ni uongo kabisa, yani mimi siko hivi.
Unajikataa.
Na marafiki zangu wanaonifahamu ambao wataziona hizi picha wataona kama hey, jamani hao inawezekana kuvujisha siri zangu kwamba uongo ka edit. Kwa ni bora mtu anatengeneza kitu ambacho ni OG.
Ana edit sana.
Kwa Tanasha mnavyomuona hivyo kwenye shape yake ndo hiyo.
Toka kipindi cha nyuma alipoonekana watu wasema kwamba alifanya surgery, wengine wanasema kwamba sasa alitumia vidonge, wengine alifanya nini, sasa ipaka mafuta, wao ndo wanajua, lakini
Lakini wapo mastaa wanao edit.
wapo wengi sana, wapo wengi. Unakumbuka kuna mfano, kuna Queen Darleen pia, kuna siku moja alifanya vile kwa makusudi, akaedit akaonekana shape kubwa sana.
Tajie.
Yeye alifanya tu kwa makusudi. Umeona?
Antajie ambao wana edit, achana kufanya makusudi.
Kuedit ni mashape yao. Kwa haraka haraka siwezi nikakumbuka, lakini huwa wapo wanafanya
Hao wengine waone wakina Hamisa, wakina Zari, wakina Tanasha, wakina nani.
wale wote ni OG, wale wote ni OG, yani wale ni OG wote. Yani Hamisa, yani unajua wote ni watu ambao mkimwongea kwamba kuna shape usimvaa kigodoro, anakuja kupost kitu fulani cha kukudhibitishia kwamba mimi nina shape yangu. Tanasha Donna Oketch the same, wakimkosoa kwamba una shape si ni nini, una kigodoro, anakuja na post picha ikimuonyesha au video ikimuonyesha anaonyesha shape yake jinsi alivyobarikiwa. Kwa hiyo ni mdada fulani ambaye sio wa kusema kwamba eti hana shape, yuko vizuri, ana shape yake OG, ila tu sema watu haters wanakuwaga na wivu na chuki za hapa na pale.
Bwana, jana niliona hapo wana together video moja ya binti fulani wa Mwanza.
Okay.
See.
Ulimuelewa?
Yule ni hatari.
Ulimuelewa yule binti?
Sasa yule ndo angekuwa star. Angekuwa hivi.
Angefanya vizuri sana, angefanya vizuri sana. Mtoto ana shape, timu zao akasema kwamba huyu sasa ndo ameokoa taifa. Huyu ndo yule Mwanza kwa Fally Ipupa pale alikuwa na yule hana jina, mtu wa kawaida tu, labda aliambiwa mrembo mmoja kucheza na mimi, akajitokeza mrembo pale aka mtoto anajua kucheza nini kistaarabu, anajua kucheza kwa heshima, shape.
Alitoka wapi yule? Hana jina wala nini? Alafu mtoto anajua kucheza.
Timu zao akamwambia shape inatikisika, inaonekana kabisa ni yenyewe OG, mpaka Fally Ipupa amevua miwani. Akasema jamani,
Alafu Fally Ipupa mwenyewe alielewa yule.
elewa show. Na magani mtoto huyu, mtoto hatari sana.
Unaona muda aliotumia kwanza kucheza nako kadada kana dance vizuri kwa step.
Baadaye alafu baadaye katoto kakajikataa, kakaenda kakashuka na kataki shobo.
Akataka shobo.
Kwa maana yake ameshauza jina tayari, kabishafika Dar es Salaam mpaka kashafika kwa Tugeza, mambo ni burudani. Sasa hapo sasa hivi katoto anasema si unaona? Hii nilifunika, angalia. Instagram pote hapo
Wakina Hamisa hawa wakina nani ilifunika.
nilifunika, hakuna kunifikia hata moja. Jua zile. Kwa hiyo mambo ni burudani, mambo ni bulbul kama kawaida.
Wana kumbe Tanzania tuna warembo
Wapo warembo. Wapo warembo, wapo warembo wazuri sana.
na hawana majina.
Yeah.
Mswasali nali Hemedi PhD likasema na washangaa sana watu wanaokurupukia mastaa. Kuna watoto wa geti kali
Wazuri. Mtoto kanyoka.
amefungiwa ndani muda wote.
Ukipata mtu wa hivyo unatulia kabisa. Kwa mrembo kama yule kaenda kwenye show ya Fally, akaenda kucheza nini mdogo pale anajikata mauno, mtoto analinga kama zote, nyodo kama za kuzidi, burudani kabisa. Nzuri mno. Nilipenda.
Bwana. Huyu mwingine sasa kwamba my queen leo jalala kabisa, ila Insta tamu jamani, asikwambie mtu. Sasa kwamba welcome back, we missed you so much. Huyu mwingine sasa kwamba Mrs. Morani looking so gorgeous. Sasa kwamba karibu sana mwana kupotea. Goza kwamba mbona hapa NJ simuoni tena? Umemficha eh? Anasema kwa mama yake nilimuona bwana. Huyu sasa kwamba good morning. Tunakupenda sana Tanasha.